Tulieni tu.
Bwana Lengoji Songa.
Nyamaza, nyamaza, niko hapa. Hebu proceed.
Asante sana kwa majina, naitwa Kidero Jasuba.
Namba 4.
Mimi kwanza nashukuru Ong'ondo Were ameongea mzuri sana, kijana Ong'ondo Were. Nataka nishike pale alikuwa amesema ati sijui Kalonzo ndo anasangwenya Raila. Nakumbuka wakati tulienda kuapisha Raila 2017. Ilikuwa 2017 tulienda kuapisha Raila. Tulienda kuapisha Raila pale nini Uhuru Park. Raila alijifanya wakina Kalonzo.
Watu wanayondo hii bunge sana.
Bwana tulizie bwana, tuongee bwana.
Bwana ng'ombe yochandoa. Mbona watu wanayondo hii bunge siku Oyonda wo.
Nini bwana? Bwana nini angmaraji?
Muulize bwana.
Haya. Tulienda kuapisha Raila. Raila akadanganya wenzake akaenda mwenyewe akaapishwa. Amefungiwa kina Kalonzo ati wasitolewe na ajifanye ndio ameenda kuapishwa. Si hata ni sangonyo wakina Kalonzo. Sasa mimi nataka niulize, huyu Raila anataka president ama anataka kuingia kwa mlango ya nyuma? Mimi nataka niwaambie. Mimi nataka niwaambie hapa for free watu wa serikali. Unajua huyu mzee mmeshikana na yeye, huyu ni mtoto anapenda kurepeat class. Na venye mmeshikana na yeye, hii ni damu yake. Hii ni damu ako nayo, kwa kizungu inaitwa curse, inamfuatanga. Sasa unajua mzee ako na curse, sasa venye ameshikana William Samoei Ruto, itafuata William Samoei Ruto. Unajua ukitembea na mwizi, askari akupate na mwizi, anawaua nyinyi wote. Hawezi wacha askari, hawezi wacha, mimi ni mwizi Kidero, mimi ni mwizi. Alafu ni rafiki yangu. Ataua Kidero ache Songa. Ataua sisi wote. Which means wao watu wenye wameungana. Na unajua ule mwingine ni failure. Unajua hao watu, ule mzee mwingine ataona wao wameshindwa, ataambia Ruto, unajua Kenya ni kubwa kushinda sisi. Siwache tu waapishe Natembeya, sisi tuende tupumzike. Na Ruto atasema ni ukweli. Wakishapisha Natembeya, alafu Raila anakuja naambia Natembeya, si unipatie tu kazi tena. Anakuja tena Sangwenye. So unajua huyu mzee ni kusangwenya kazi. Wewe na uulize, Raila anafaitianga hii serikali. Ukiangalia Uhuru Kenyatta hakufaitia. Hata kusweat. Alienda akauza kura yake akaanguka. Unajua anapenda kulia, anakuja tu, umeniibia. Akarudi analia saa na kitambaa. Wajaluo analia wanachoka. Tena akikuja hiyo 2013, hiyo wakati Uhuru tukaacha. Akakuja 2017, akakuja 2017 tena aka ngoja niongee, kuja utaongea yako. Utakuja usifu Raila hapa. Haya, kuja 2013, 2017 tena akaitisha maandamano kubwa. Wakasema, nikasikia ile wimbo inasema, baba kanyochi yonge, jo Kenya ne ywak. Kababa nyochi yonge, nyocha kwa chiem. Bwana. Sanu chiemo. Bwana, watu tulienda kuchukua Raila airport, watu walipigana. Kumbe tunapigania president wa wananchi. Venye Uhuru aliona amefinywa, akamuita. Aliuliza Uhuru kuna ngapi? Uhuru akamwambia mimi niko na 20 billion nakupatia. Sawa, nimerudisha pesa yako. Akampatia. Salioja wakina Kalonzo, saliwaosha.
Alituosha.
Aliwachapa Orthodox. Yeye akaingia kwa mlango ya nyuma. Mimi niliona tu breaking news. Ati my brother anakuanga hivi. Alafu anafanya. Ana unajua na sangwenya sasa my brother. Haya sha control. Haya sha huwa. Akaweka kwa mfuko, akina Kalonzo akabaki kwa mataa. Na Kalonzo mimi nakwambiaga kila siku, huyu mzee ni sangwenya. Wachana na huyu mzee, usiende hata huko. Ukienda utaisha. Unajua huyu mjamaa amefanyisha ndugu yetu kazi sana. Nywele imeisha kwa kichwa, hata ana kichwa, hana nywele. Amemkalisha na sufuria kwa mbalambala hadi hana nywele. Alafu nyinyi Wakamba, nyinyi bado mnataka kufuata hawa watu.
Hatuwezi.
Mtawafuata? Laundi mko Wakamba wasimame kivyake, kila mtu atengeneze nyumba yako. Ama namna gani Wakamba?
Iko hivyo, iko hivyo.
Laundi Wakamba watengeneze nyumba yao, Waluhya pia watengeneze nyumba yao.
Kila mtu acheza, kila mtu acheza kwa mlango wa mama yake.
Watu wapatane kwa nini? Kwa debe. Na mimi nataka niwaambie watu wa government, mkitaka tu Ruto ashinde, mtoe Raila kwa serikali yenu. Hiyo mtashinda.
Malizie, malizie hapo.
Lakini kama Raila ako pale, Raila atangoja Ruto ameshindwa tu hivi, anaenda kwa anatembea, nataka unipatie kazi. Na mtabaki kwa mataa. Na mimi nataka niwaambie Wajaluo, tena mtalia. Si mnaona mnashikana tena vitambaa mtanunua. Mimi nikimalizia nikitaka kuongelea mambo ya nani? Ya Sakaja. Sakaja, wewe ni mtu ufai kuwe kwa ofisi. Unafaa uende nyumbani kwa sababu kazi imekushinda. Ukiangalia Nairobi ni chafu, ukiangalia kila mahali sewage zinalipuka. Kazi yako ya maana unaweza chukua pesa ya Wakenya kwenda kupiga nayo vijana wadogo. Na hao vijana ndio wako na kura. Na hao wazee uko nao hawezi kupigia kura. Mimi nataka niwaambie 2027, kama wewe ni muoga, enda uishi Uganda.
2027 tunataka tumalize na hao makateli wote. Wewe wenye wanasema Raila mwenyewe alisema Adani ni mbaya. Tena sasa anasema Adani ni mzuri. Huyu mzee anasimamanga wapi? Alafu ndio mtu mnafuata. Sasa alisema juzi, alisema Adani ni mbaya. Tena sasa anakubali. Unajua sasa Raila ashapatiwa pesa kwa sababu unaona anabweka. Unajua Raila akishashiba lazima abweke. Na kama ako na njaa hawezi bweka. Raila ni kama ule malaya unapatia tu pesa siku yenye una, ukumwambia kuja date. Anakuambia mimi leo sikuji, huna pesa. Leo huwezi ngonga hii kibwenye yangu. Sina pesa. Raila ni kama hivyo, ni mtu ni kama malaya. Kama una pesa huwezi nunua. Sasa mimi nataka niwaambie Wakenya, 2027 hawa watu unaona venye pastor naombeanga watu anasema touch. Watu tutaweka kwa kikapu moja, tuakishe moto na tuwachome. Mwingine aende Sugoi akae na Recho, mwingine aende akae na Mama Ida Bondo. Wao watu wametuzoea. Huyu mzee amechoka, Wajaluo mtafute kiongozi mwingine. Huyu ameisha.